Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendeleza silsila ya tafsiri ya sura fupi za Qur'an ndani ya Ramadhani yetu hii ni ya mwaka 1441 Hijria sawia na 2020 miladi. Leo tuko na suratu Tabbat au Suratul Masad. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii sura anasema tabbat yada abi lahabin wa tab. Tabbat maana yake yani khasirat, waqila halakat, imepata khasara na au imeangamia mikono ya Abi Lahab au mikono ya Abu Lahab, wa tabba, na imekusha kuangamia. Hapa ni kumefanywa taabir ya mikono, lakini makusudio ni Abu Lahab yeye mwenyewe, na hii ni lugha ya Kiarabu, wanafanya taabir bi baadhi shay'i ala kullihi, wanafanya taabiri ya baadhi ya kitu an kullihi, yani wakitaka kutaja kitu hutaja baadhi yake wakimaanisha jumla ya kile kitu, kama inavyokusudiwa hapa tabbat yada, yani Abu Lahab mwenyewe. Na imekusudiwa mikono, imehusishwa mikono kwa kutajwa zaidi ya viungo vingine vilivyobakia, kwa sababu matendo mingi ya mtu hufanywa na mikono yake. Mikono ndio hubashir, yani kufanya matendo. Naam. Ma aghna, au kabla hapo, Abu Lahab mwenyewe ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mwingi wa kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. La dina lah, hana dini, wala qaraba, wala pia hakuzingatia ukaribu na undugu au ukaribu wa nasaba yake na Mtume alayhi salatu wasallam. Yote hayo hakuyazingatia. Allah subhanahu wa ta'ala akamkejeli kwenye hii sura, tabbat yada, yaangamie. Ya kwanza ni dua, ya kwanza ni maombi, yana kuangamia mikono ya Abu Lahab, yani Abu Lahab mwenyewe. Ya pili ni habari wa tab, yani na tayari amesha kuangamia. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, yani ma dafa'a anhu adhab Allah, la maluhu wala ma kasabahu min jahin wa walad, hayakumkinga yeye na adhabu ya Allah, si mali yake wala si machumo yake miongoni mwa jaha yake au watoto wake. Na amepokea Abu Daud hadithi au hadithi ya nani, ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuwa asema lamma andhara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ashiratahu al-aqrabin, Mtume alipowaonya jamaa zake wa karibu binnar, kuwaonya na moto, alipoanza kuwalingania watu wake wa karibu, Abu Lahab alisema, ambaye kwamba ni ammi yake Mtume, alisema in kana ma yaqulu ibn akhi haqqan fa inni afdi nafsi bimali wa waladi, ikiwa mtoto ndugu yangu anaoyasema ni kweli, basi mimi nitajikomboa na nitaikomboa nafsi yangu kwa mali yangu na watoto wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ni aya, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, si mali yake wala si machumu yake ya mtoto na jaha yamemwokoa, si mali yake wala si mtoto wala jaha yamemwokoa yeye na nini, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayasla naran dhata lahab, ay dhata ishti'alin wa talahub, atapata au ataingia kwenye moto wenye kururumba au moto wenye kushika kasi katika kuwaka. Naam. Wamraatuhu hammalat alhatab, ay wamraatuhu kadhalika satasla nara, mke wake pia ambaye kwamba alikuwa al-Awra akiitwa Ummu Jamil, ataingia pia vile vile kwenye moto. Hammalat alhatab, hammalat alhatab hii ni sifatu dham, yani katika sifa yake yeye ya daima, yeye mwenye kubeba kuni, mbebaji kuni, yani ni sifa ya kukejeliwa, ambiwa mke wake pia atagusa ataingia kwenye moto. Mke wake gani? Mbebaji kuni, yani kejeli amepewa. Na hii iko na maana kadhaa ulama wameitaja. Maana ya kwanza, hamalat alhatab, katika lugha ya Kiarabu hutumia kumkusudia mwenye kunukuu maneno kwa sababu ya kutia ugomvi, annamima, mwenye kufanya namima, chonji, kunukuu maneno huku na huku kwa kutia vita baina watu, huyu huambiwa amebeba kuni.
Taib, hii ni lugha ya Kiarabu. Asema Aktham ibn Saifi kuambia watoto wake, iyyakum wan-namima, chungeni na namima, chonji au kutia maneno ya huku na huku kupeleka ya kutia vita, chungeni jambo kama hili, fa innaha narun muhriqa, kwani hilo ni moto wa kururumba, kuwaka, wa kuchoma. Naam, kwa hivyo Waarabu huita namima, huita ni alhatab, ni kuni, kwa sababu hutia moto baina ya watu. Waqila, na ikasemekana tafsiri ya hamalat alhatab huna, yani ni kinaya au kuashiriwa ubakhili wa huyu mwanamke. Alikuwa bakhili jumla ya mali mingi aliyokuwa nayo, kiasi ya kuwa mpaka wanasema alikuwa kuni akijibebea mwenyewe. Mali ni tajiri, lakini huenda kubeba kuni mwenyewe msituni, hataki kulipa mtu kumfanyia kazi hiyo. Allah akamkejeli na ubakhili wake. Na pia ilisemekana kuwa hapa yani hamalat alhatab ni kuwa yeye alikuwa akibeba udhia na miba, akiyafunga kwa kitita miba, akaenda akimwekea Mtume alayhi wasallam kwenye njia yake na masahaba zake, ili wakipita iwadunge. Allah akamsifu na sifa hii ni kwa kuwa daima yeye alikuwa akimwekea Mtume udhia katika njia. Taib, na imesemekana pia hamalat alhatab maana yake ni mbeba madhambi, kwa sababu madhambi kwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwenye Qur'ani kwa watu wanayabeba kwenye migongo yao, na kuni hubebwa kwenye mgongo. Kwa hiyo ni uslubu wa kusudiwa madhambi, na pia imetafsiriwa kuwa ni ndani ya moto atakuwa akibeba kuni akimuingizia mume wake zimchome. Naam. Fi jidiha, mke wake huyu, fi jidiha yani fi unuqiha, katika shingo yake, hablun min masad, kuna kamba ambayo kwamba ni ya magamba ya miti. Yani hapa duniani alikuwa akibeba kuni, akizifunga zile kuni na kamba ambayo kwamba alikuwa akiivaa kwenye shingo kubeba lile tita la nini, la kuni. Allah Subhanahu wa ta'ala akamsifu na sifa hii ni fi jidiha hablum min masad. Huyu bibi alikuwa akimkejeli Mtume alayhi salatu wasalam bil faqr, kwa ufakiri, kwa Mtume ni fakiri na kadha. Allah akamkejeli na hili, na utajiri wako waweka garamba au kamba ya kubeba kuni kwenye shingo yako. Naam, na kwenye yaumul qiyama ambiwa atavishwa kamba ya moto ndani ya moto wa Jahannam katika shingo yake. Naam. Katika hii sura, maashara almuslimin, kuna aya na alama kubwa ya kuonesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sura hii iliteremka kabla ya kufa kwa Abu Jahal, kwa Abu Lahab na mke wake, na ndani yake wameahidiwa moto. Maana yake ni kuwa watakufa makafiri wala hawatosilimu, na hivyo hivyo ndivyo lilivyotokea, walikufa juu ya ukafiri wao. Naam, pia katika hii sura kuna faida kuoneshwa kuwa ukaribu na ujamaa haufaidishi pasipokuwa ndani yake na kufuata haki iliyokuja na Mtume alayhi salatu wassalam. Abu Lahab ni ami yake tu peke yake, ni karibu zaidi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hilo la ukaribu na ujamaa halikumnufaisha kwa sababu hakumfuata. Kwa hivyo ukaribu na ujamaa hunufaisha panapopatikana kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mafunzo yake. Naam. Pia hapa tunapata faida kuwa mali na machumo ya hapa duniani hayamnufaishi mtu yaumul qiyama, isipokuwa yanapotumika katika kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na mafunzo ya sura hii. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.